Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Wapenzi watazamaji, tunawaletea ujumbe wa Ijumaa. Ujumbe wa Ijumaa hii ya leo utakuwa unahusiana na swala zima la usafi wa moyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, yaumu la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo hakitamfaa mtu mali yake wala watoto wake isipokuwa yule ambaye atakayekuja akiwa na moyo uliosalimika. Ndugu zangu Waislamu, tumeamua kuzungumzia mada hii kutokana na umuhimu wake. Sisi ni wanadamu, tunaishi katika jamii, lakini kusema kweli swala la unafiki, swala la hasad, swala la chuki limeenea kwa kiwango kikubwa sana katika jamii yetu, na haya ni maradhi ya moyo. Ndugu zangu, sisi wote ni mashahidi. Katika jamii tunayoishi, tunaweza kuwa tuna marafiki, tunaweza kuwa tuna ndugu, tunaweza kuwa tuna watu ambao tunafanya nao kazi pamoja, inawezekana ni majirani wetu. Almuhimu, watu wanaokuzunguka wewe unamuona kwamba ni rafiki yako mkubwa, unahisi kwamba unampenda kupita kiasi, lakini wallahi kama kifua chake kitafunguliwa huwezi kumsogelea hata kwa sekunde. Lakini unapokuwa naye anakuchekea, anabashasha, anaonyesha na kujali, anaonyesha na kuthamini, lakini aliyoyabeba ndani ya nafsi yake ni mambo mazito. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema siku ya Kiyama hakitamsaidia mtu mali yake wala watoto wake isipokuwa yule ambaye atakayekuja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa na moyo uliokuwa safi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ni nani mbora wa watu ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu saduqul lisan mahmumil qalb, au kama qala. Akasema kwamba ni mtu ambaye mwenye ulimi uliokuwa unazungumza ukweli na mwenye mahmumul qalb. Masahaba wakasema, saduqul lisani naarifu, huyu msema ukweli tunamfahamu. Fama mahmumul qalb, ni nani huyu ambaye ni mahmumul qalb? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, attaqi ni yule ambaye ana moyo wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Annaqi ni yule ambaye ana moyo msafi, la hasada fih, hana husda ndani yake, wala baghyun fih, wala hana dhulma ndani yake. Huyu ndiyo mbora miongoni mwenu. Ndugu zangu Waislamu, chuki zimejaa katika nafsi zetu, unafiki umekithiri katika jamii, mujamalat umekithiri katika jamii. Mtu unamuona saa nyingine anakukumbatia, saa nyingine anaonyesha mapenzi, anakusalimia kwa heshima na kila kitu, lakini wallahi amekubebea chuki kupita kiasi, na inawezekana chuki zenyewe hazina sababu yoyote ya msingi. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe kwamba hatutapona mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama tutakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu tukiwa na mioyo ambayo imejaa hasad dhidi ya ndugu zetu, mioyo ambayo imejaa chuki dhidi ya ndugu zetu bila sababu yoyote ya msingi, lakini ukifika mbele yake unadhihirisha tofauti, unadhihirisha bashasha na mengineyo.
يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.